Hallelujah. I want to talk to you and I want to use a subject this afternoon
Nataka kuzungumza na wewe na nikuletee somo moja mchana wa leo.
called We Shall Arrive Safe.
Somo hili lina kichwa cha somo linalosema tutafika salama.
Amen. Turn to your neighbor and tell your neighbor, we shall arrive safe.
Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie tutafika salama.
Hebu sema tena, tutafika salama. Amen. This is a story about the children of Israel.
Hii ni simulizi kuhusu wana wa Israeli
From the time of Abraham,
kuanzia wakati wa Abraham.
God told Abraham, I will take your descendant in the foreign country.
Mungu alimwambia Abraham, nitapeleka uzao wako kwenye nchi ya kigeni
And they will be in that country for 400 years.
na watakuwa kwenye nchi hiyo kwa muda wa miaka 400.
But after that, I will come and deliver them.
Na baada ya hapo nitakuja na kuwakomboa
And I will punish the country which would have suffered them.
na nitaliadhibu lile taifa lililowatumikisha.
And after a short time, we see Joseph coming to Egypt.
Na baada ya muda fulani tunaona Yusufu anakuja Misri,
And when he came to Egypt, he came as a slave.
na alipokuja Misri alikuja kama mtumwa
And he suffered in many ways, in different ways.
na aliteseka kwa namna mbalimbali na njia mbalimbali,
From the house of Potiphar,
kutoka katika mikono ya Potifa
he went to prison.
kwenda gerezani, na kutoka gerezani
And from the prison, he became a prime minister and the father of Pharaoh.
akawa waziri mkuu na akawa baba wa Farao.
Amen. And the Bible says, after a short time,
Na Biblia inasema baada ya muda fulani
God used him in a great way.
Mungu alimtumia kwa kiwango cha juu,
And through him, all his family came to Egypt.
na kwa sababu yake yeye familia yake yote ilikuja Misri.
And time came, the Pharaoh who knew Joseph died.
Na muda ulifika yule Farao aliyekuwa anamjua Yusufu akafa.
And when he died, the Bible said the one who came after him,
Alipokufa, Biblia inasema yule aliyefuata baada yake
he saw Israel, they were multiplying every day.
aliwaona Israeli wakizaliana na kuongezeka kila siku.
He said, if we don't do anything about these people,
Akasema tusipofanya kitu fulani kuhusu watu hawa
they will join our enemies and they will kill us.
watajiunga na adui zetu na watatumaliza.
But the Bible says, after a short time, he put laws which were controlling them to multiply.
Lakini Biblia inasema baada ya muda mfupi akaweka sheria ambayo ingeweza kuwazuia na kuwadhibiti wao wasiongezeke.
And he said, any child who is born, any boy who is born,
Akasema kila mtoto wa kiume anayezaliwa
he should be thrown in the river.
atupwe kwenye mto.
But the Bible says, God was with the Israel.
Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Waisraeli.
Every time they were going, the women, they were going for delivery,
Pale ambapo wanawake walipokuwa wakienda kwa ajili ya kujifungua,
God was with them.
Mungu alikuwa pamoja nao.
And Pharaoh could not understand.
Na Farao hakulitambua hilo.
And he told them, any young boy who is born
Akawaambia wafuasi wake, kijana yeyote wa kiume atakayezaliwa anatakiwa atupwe kwenye mto.
should be thrown in the river. And those were the days when Moses was born.
Na hizo ndio siku ambazo Musa naye alizaliwa.
When Moses was born, his mother hid him for 3 months.
Musa alipozaliwa, mama yake alimficha kwa muda wa miezi 3.
And when he grew, when he was growing,
Na alipokuwa akikua,
he could not hide him any longer.
haikuwezekana tena kumficha.
He got him a basket
Kwa hiyo akatengeneza kikapu,
and he placed him there.
akamweka ndani ya kikapu na akampeleka kwenye mto,
And he took him on the river because he had nothing to do.
kwa sababu hakuwa na namna nyingine ya kufanya.
But remember, God was with Moses.
Lakini kumbuka, Mungu alikuwa pamoja na Musa.
Moses was born as a deliverer,
Musa alizaliwa kama mkombozi,
but the devil wanted to kill him before his time.
lakini shetani alitaka amuue kabla ya muda wake.
So when they have left the basket on the water,
Kwa hiyo alipokiacha kile kikapu ndani ya maji,
the Bible said the daughter of Pharaoh had just finished to shower.
Biblia inasema binti wa Farao alikuwa amemaliza tu kuoga,
And the Him and told her, go back and shower again.
Na Mungu akaingia ndani yake na kumwamuru arudi akaoge tena.
When she came back, she found something was moving on the water.
Aliporudi tena akakuta kuna kitu kinaelea juu ya maji.
And he told his maidens,
Akawaambia wale wasaidizi wajakazi wake, hebu nenda kalete kile kitu kwangu.
he said, go and bring it to me. When they brought it, she opened, there was a handsome young boy.
Walipokileta kile kitu, alipofunua kile kikapu akakuta kuna kijana mzuri mtoto.
And he loved the boy.
Akampenda yule mtoto.
And he said, I've named you Moses,
Akasema, ninakuita jina lako Musa
because I have drawn you out of water.
kwa sababu nimekutoa kutoka ndani ya maji.
Are you get what I'm saying?
Je, mnanipata kile ninachokiongea?
Follow me very close.
Hebu nifuatilie kwa ukaribu.
The Bible says, when they picked him,
Biblia inasema walipombeba, walipomchukua, akampeleka ikulu.
he took him in the palace. Remember one thing I want to tell you.
Hebu kumbuka na kuzingatia kitu kimoja nataka nikuambie.
When anyone who has the plan of God,
Mtu yeyote ambaye yuko ana mpango wa kimungu ndani yake,
the devil can try to do anything,
shetani atajaribu kutenda chochote,
but he cannot kill you.
lakini hawezi kukuua wewe.